5,000 kilo moja.
Naam.
Habari iko hapo, utasoma kwa uzuri zaidi.
Imeenda wapi?
Labda haijapelekwa. Chadema yaja na masharti ya maridhiano. Chadema inasema yule aliyetajwa na Mheshimiwa Rais kwamba kuna mwenzetu mmoja tunaendelea,
Mwenzetu mmoja anatafakari, tunapokea misukumo, matakwa yake.
sema haikukuhusu Chadema ile.
Sasa mbona wanakuja nayo sasa hivi?
Walihisi kwamba itakuwa
Walisi wao. Sasa kwani alitajwa mtu pale?
wakatulia wakasema mbona kama sisi. Baadaye akasema sisi hapana. Baadaye walivyoka sikute mwenzetu aliko gerezani kule anaungua, amefanya maridhiano.
Mtu wasiliane naye.
Hebu tuwasiliane naye.
Mzee vipi wamekuja?
Sema sijafanya mawasiliano yeyote zaidi mimi.
Mimi toka nimeongea na Chakwera.
Sijaongea na mwingine yeyote. Hiyo kauli yangu umeiona wapi?
Sasa ngoja nikuulize kitu.
Peleka moto.
Unajua ile siku mimi ni miongoni mwa watu niliposti ile clip pale. Mmoja anatafakari pale, ulikuwa ni mkutano wa rais na
Tafakari. Viongozi wa vyama vya siasa ama vyama vya siasa 18 kwa mmoja tu hakuwepo, 19 Chadema.
vilikuwa vingapi pale? Tunavyo vingapi? Mmoja ambaye hakuwepo ni nani? Asante.
Ila sasa ile kauli haikuhusu Chadema ile.
Ila sasa hivi ndo wamekuja na matakwa
Sasa hivi ndio wanataka
yao, si ndio? Na Mheshimiwa Rais sasa tunapokea
masharti misukumo
Malizia wewe. Wewe mimi nasema mataa, wewe unasema masharti.
kwa.
Umemaliza?
Habari nyingine kwenye gazeti Mwananchi wanaandika magumu wanayopitia wadhamini wa mikopo.
Na nikajua bodi ya wadhamini ya Simba.
Hebu tulia zako bwana, kuna magumu wanayopitia wadhamini wa mkopaji.
Wadhamini.
Yani bwana anataka kukopa afu na mdhamini wewe ndio umekopa.
Unakuja kudhalilishwa. Aliwahi kusema speaker wa